Mtume Paulo. Amen. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 13, tutaendelea tu mpaka mstari wa 31, 32. Amen. Hiyo kesi tunayokwenda kuizungumzia inaonyesha namna gani Roho Mtakatifu aliweza kumtetea Mtume Paulo akiwa ametekeleza mapenzi na makusudi ya Mungu. Siku moja Mtume Paulo wakiwa wanaelekea hekaluni kuomba, na aliwaambia mitume walikuwa wanatenga muda kwa ajili ya kuomba, na wakati wameenda siku moja wakielekea katika hekalu kwa ajili ya kuomba, walimwona mjakazi mmoja alikuwa na pepo wa uaguzi, anaitwa spirit of divination. Amen. Nikatafasiri nikakwambia ndio hao wanaitwa wasali, wanabashiri mambo, wanakwambia wao sijui kuna nini kwenye milango yako na mambo kama hayo. Kwa hivyo nisikilize vizuri, naomba wale watu wazima you conduct na unisikilize, tuelewane kabisa, wale vijana na watu wenye ufahamu, ili tuweze kuelewa ujumbe huu, kwa sababu inawezekana mtoto asielewe, lakini wewe ukaelewa. Amen. Watoto huwa wananakili, lakini baadaye ndio wataelewa, lakini wewe unaelewa. Anasema wakati ambapo najaribu kueleza, kwa sababu nikisoma maandiko haya ni mengi, sawa? Wakati Paulo, sikilize vizuri, wamepita katika eneo hilo, wakamkuta ile mjakazi alikuwa ni binti, anaendelea kutoa unabii na akasema hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Na Biblia inasema alifanya hivyo mara nyingi, sio mara moja. Kwa hivyo Paulo akajua huyu mtu amezoea na hii roho imezoea kutamka, lakini ile siku wataka kudhihirisha ulimwengu kwamba huyu sio roho wa Mungu. Unisikilize vizuri. Kwa hivyo wakamkabili yule binti, wakamwamuru yule pepo kwa jina la Yesu akaondoka. Na wanasema siku zote kunapokuwa na biashara ya namna hiyo, mimi naita biashara, eti mtu anaombea watu na kutabiri, wanapeleka kuku, sawa, wanapeleka pesa, sadaka za kila namna. Mara leo lete jogoo brown, leo jogoo mweupe, leo lete mayai ya kanga, na hawapeleki mahali wanakula. Kwa hivyo ikawa wamekusanya vitu kupitia huyo binti. Yaani wale watu waliokuwa ndio wazazi wa ile binti walikuwa wamekusanya vitu kwa sababu ya nani? Ya huyo binti na unabii wake. Kwa hivyo yule pepo alipotoka, biashara iliisha. Wale watu wa mji wakakasirika, wakawashika Paulo na Sila. Wao mnaimba wimbo tu Paulo na Sila, ilianza hivyo. Kushikwa watu wakapelekwa mbele ya wakuu na wakavuliwa. Kwanza walipelekwa mbele ya soko, alafu na mbele ya wakuu, alafu wakavuliwa nguo zote, wakabaki walivyozaliwa. Unaonaje mwanamume wa miaka 30 ametolewa nguo zote kama Yesu tu? Alafu walipowatoa wakaanza kuwapiga, wakawapiga sana, wakawapiga sana. Na baada ya kuwapiga, kilichotokea katika hayo, wale watu wakaambia viongozi, tena wanafundisha mafundisho ambayo yanageuza taratibu za mji. Unajua kila mji una taratibu, sawa? Na sio taratibu zote ni za Mungu. Nyingine ni za Mungu, nyingine za nani? Za shetani. Sasa walio upande wa shetani na mila na desturi za kipepo wakawaambia viongozi wa mji, hao watu wanahubiri mambo ambayo yanapinga desturi za mji na wanapindua. Ndio maana nilikwambia wokovu sio dini. Amen.
Wokovu huwa unaleta mapinduzi. Mambo ya imani ya kweli huwa yanageuza mji kutoka mwelekeo fulani kwenda mwelekeo mwingine, na lazima yainue vita siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Si mnanielewa kweli? Ukijenga dini tu ukaambia watu mje mzikwe, mje mfanyiwe hivi, watu hata wanashida gani na vitu hivi? Ndio mambo ya kawaida, si ndio? Ukaanza dini ukaambia watu, yani hata mkinyonga watu hapa muendelee tu kuja na kuabudu. Unanielewa? Watu si ni taratibu. Lakini ukibadilisha hicho kitu ionekane sivyo anavyotaka Mungu, mambo mengine yanaanzia hapo. Kwa hivyo wakaambia viongozi hawa watu mchape, mnachapa sawa, lakini wanabadilisha mji. Kwa hivyo watu wanaobadilisha mji kisheria ni nini? Peleka gerezani. Na hata kama unisikilize vizuri kilichotokea, sawa? Kwa hivyo ukiona yametokea mambo baada ya kuhubiri Injili, usiogope. Ukiona kuna kitu kimebadilishwa, ujue lazima kutatokea majibu yake, kwa sababu ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Nisikilize vizuri. Muda ukafika, Paulo akaweza kushikwa na Sila, wakapelekwa moja kwa moja mpaka gerezani. Nimejaribu kufupisha ili nisisome maandiko yote, sawa? Wakapelekwa wapi? Gerezani. Nataka nizungumzie kesi iliisha namna gani na mtetezi alimsaidiaje Paulo na Sila. Hamjakosa, hakuna dhambi mmefanya. Mmemtoa pepo wa wasali watambuzi ambaye anawapa watu hela za watu wengine. Mmenielewa vizuri? Kesi haikuwa hiyo, pesa zetu zimeisha. Umeelewa? Tutakulaje na ndio kipato chetu kwa ujinga huu? Hawa watu hawastahili kuachiwa, walisema. Pigwa wakatolewa nguo, bakora za kutosha. Baada ya hapo, wakuu walipoona hao wakiachiwa watanyongwa mbele ya watu, wakapeleka gerezani. Kwa maneno yao, tupeleke gerezani. Wakawapeleka mpaka gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakawaambia mtunza gereza pale maskari, simameni milangoni, lindeni usiku na mchana, au watu wakorofi wasitoke muende kuhubiri. Sumbua sumbua, mara okoka, sijui nini. Tumekuwa na dini nyingi hapa, hakuna wokovu, na tuambia nini? Ndio ilikuwa kesi. Mnatoa mpaka mapepo yetu, myapeleke wapi? Kesi ikawakuta. Walipopelekwa gerezani, namna sasa Roho Mtakatifu anaenda kumtetea mtu akiwa wapi? Gerezani. Ndio nataka uelewe. Mtetezi wetu yu hai. Wakili wetu yu hai. He is alive. Elfu anasema Yesu yu hai. Hayumo tena kaburini. Amefufuka. Kwa hivyo mtetezi amesharuhusu, ameenda gerezani na ameenda nao huko huko. Kwa sababu kuna wakati mtetezi anaenda na wewe mahakamani, hakuachi mpaka mahakama. Kwa hivyo aliruhusu akaenda na akaenda nao. Sasa ili awatetee watu wamefungwa, walifungwa mikono na wakalazwa chini. Unanielewa kweli? Na wakaweka mlinzi nje ya gereza, linda hawa watu. Anaitwa nyampara wa gereza huyo. Kasimamia wasitoke. Maana kuna taarifa kwamba kuna wengine waliwahi kuwekwa ndani na wakatoka. Sawa? Kwa hivyo linda. Haya. Wakawekwa gerezani na mlinzi akawekwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Roho Mtakatifu alimsaidiaje mtumishi wa Mungu Paulo? Alimsaidiaje Sila katika kilichokuwa kimewapata? What happened? Nisikilize. Sio kila kesi unasuluhisha unavyotaka. Kesi zitatengenezwa, lakini wakili ndiye anajua sheria ya kutumia ili utoke. Amen. Sasa hapa Paulo Wamefika gerezani, mlinzi amewekwa na wamefungwa. Wanasema mstari wa 24, he having received strict charge put them in the inner prison, the dungeon, and fastened their feet in the stocks. Akaweka chumba cha ndani cha gereza. Unajua huwa hakuna light, hakuna light, ni giza. Wakaingizwa chumba cha ndani ile ya mwisho, alafu akafungwa miguu. Muulize mwenzako walikosa nini? Muulize mwenzako, unafikiri walikosa nini? Can you imagine? Yaani kutoa pepo linalowapa watu pesa bandia ni shida pia. Wamebadilisha mambo ya mji wetu. Amen. Wanasema baada ya hapo ukafika usiku wa manane, midnight. Mnasema mara nyingi saa 6 huko, lakini midnight ni usiku wa manane. Sijui ni saa ngapi? Ni saa 6 au ni saa 8? Okay. Mtajibu wenyewe baada ya kuendelea na somo. Ulipofika muda wa usiku wa manane wakiwa gerezani. Na nataka nikwambie leo, please. Wewe unajua kila saa ina mambo yake kwenye ulimwengu wa roho. Sawa sawa. Amen. Saa 3 sio saa 6. Na saa 6 sio saa 7. Na saa 8 sio saa 12. Kila kwenye ulimwengu wa roho. Sawa? Upande wa Mungu na upande wa gizani. Huwa saa zina mambo yake. Na ndio maana hata wale wanakwenda kwa Mungu walikuwa saa 9 ile saa ya jioni wanaelekea kanisani kuo. Hata wakati Mungu anakuja kuzungumza na Adamu na Hawa, ile wakati wa jua linaanza kupungua makali saa 9 aende kuongea nao kwenye bustani ya Eden. Amen. Sitaki nizungumzie upande wa pili maana sisi hatuko huko. So kila saa ina muda wake. Ndio maana mtu akiamka saa 9 asubuhi akiomba, sio kama anaomba saa 1 analala. Watu wawili tofauti. Ni kwa sababu muda una mambo yake kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hivyo ilifika usiku wa manane, sasa mtetezi wakili akaja kazini. Anasema as Paul and Silas were praying and singing hymns. Oh my God. Paulo na Sila walipokuwa wanaomba, kitu cha kwanza mtetezi aliwaambia ombeni. Wamefungwa, mdomo haujafungwa. And then kuomba. Wakili anajua hapa hakuna kesi nyingine ila muombe. Wakaanza kufanya nini? Mtu kuambiwa asije kanisani huwa haimfanyi aache wokovu. Never. Yes. Kumzuia mtu asiende kwenye ibada huwa haifanyi mtu aache wokovu. Anaweza kuomba akiwa kwenye vifungo. Amen. Mimi nilikaa nyumbani mwezi huu mmoja bila kuingia kanisani mpaka nilipoenda hapa juu. Na ni kwa sababu mazingira yalikuwa hayasomi nilipokuwa. Nisikilize. Wakati huo wakaanza kuomba, alafu singing hymns, wakiimba zaburi. Unajua zaburi? Zile nyimbo za tenzi mnasikia. Wakaanza kuimba, sio hizo zilizoandikwa kwenye tenzi. Ni nyimbo za rohoni, yani ni spiritual songs. Wakaanza kuimba nyimbo za zaburi za kumtukuza Mungu. Hymns ni zaburi za kumtukuza Mungu, kumsifu, kumwambia unastahili. Unaonaje umefungwa miguu na mikono? Nisikilize please. And then wewe unaanza kuomba na unamsifu Mungu. Bila shaka kibinadamu watu wengi utahuzunika na kulia. Unaona wakili alivyo na siri, yeye anajua sheria ya kutumia ili vifungo viondoke na uondoke gerezani. Umuhimu wa mtetezi, umuhimu wa wakili. Wewe ni kuuliza swali, mtumishi wa Mungu, umefungwa hivyo ungefanyaje? Useme alichofanya Paulo, sema tu wewe kama wewe ungefanya nini? Come tell me. Kama unaogopa niite mwingine. Unaogopa? Eh? Come, come, come. Oh, okay, njoo tuambie. Wewe sio Paulo. Sasa wewe ni Abigail na umepelekwa gerezani, mawe tatu hapo polisi, umefungwa miguu imeangalia juu na mikono. Umelala kwa mgongo. Ukigeuka unaangukia upande huu. Alafu sasa unatakiwa wewe utoke hapo. Okay, wewe sio Paulo, ungefanyaje? Tuambie ukweli. Sema tu ulicho nacho.
Ningeomba msamaha.
Umesikia? Angemwambia Mkuu wa gereza, rudi rudi. Ni jibu hilo pia. Ningesema mkuu wa gereza, hebu watafute hao watu niwaombe msamaha kwa kutoa pepo wao. Haya haya haya. Niombe msamaha, nimefukuza biashara yao town. Niombe msamaha kwa kuwa nimesema mambo yao na imekuwa hivi. Sasa niombe msamaha. Na ukiona hilo jibu linaonekana kama lina akili, kwa sababu unaonaje ukiomba msamaha wakisema mtoeni tu lakini usirudie. Inawezekana pia kutoka kwa namna hiyo. Lakini wakili hataki hivyo, kwa sababu lengo ni wokovu wa huyu mwenye gereza na watu wa gerezani na watu waliokuleta gerezani. Wokovu upatikane. Sasa wakili ndio anajua sheria ya kutumia, anaitwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Unaweza kuona mtoto yuko kwenye hali fulani, sio kila maombi unaomba. There is a way kusikiliza. Naombaje hapa sasa? Natamka nini? Sio unaanza kulipuka kwa jina la Yesu. Unaweza kulipuka lakini hakuna kinachofanyika because there is a way to deal with matters. Sikiliza. Ningependa uelewe. Wamefungwa. Amesema ndugu yetu angeomba msamaha. Waambieni wanisamehe tu nitoke. Na nijibu pia inawezekana. Lakini wokovu hautapatikana kwa sababu watasema wewe na usirudie tena. Hakuna mtu anaokoka hapa. Hata mkuu wa gereza anakugonga na bunduki. Enda kinga wewe. Tumekukalisha hapa wiki nzima. You see, hawaokoki, kiburi bado kinaendelea. Lakini yule aliyekupeleka na wakili aliyeruhusu uende anatumia sheria ya kiroho kwa sababu lengo sio gereza, lengo ni wokovu wa watu katika mji. Pepo limetoka, mtu mmoja tayari ni wa Yesu. Umeelewa hapo? Wamebaki wengine hawajaokoka, wanapiga kelele juu ya pesa zao. Natakiwa waokoke na mkuu wa gereza pia aokoke. Wanaokokaje? Sheria ya kiroho. Na anayejua ni wakili, si ndio? Amesomea sheria ya mbinguni na ufalme wa Mungu na anayo. Anataka akusaidie na wengine waokolewe. Kwa hiyo msaada sio wewe, ni watu waokolewe. Anaitwa wakili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikueleze kitu. Wakati wamefikia hapo, wanasema and other prisoners were listening to them. Wakamsifu tukuza Mungu, na wafungwa wengine wakawa wanasikiliza, wanaimba. Mnaonaje mtu amelala chini amefungwa miguu alafu anaimba Yesu ni wangu uzima wa milele, you are wonderful. Sasa hakuna kinanda, hakuna beat, hakuna chochote. Hizo nyimbo ni smart, hujawahi kusikia, na ziko straight kutoka mbinguni, zimetoka kwa wakili mwenyewe. Hizo nyimbo hata ukisikia wewe unajua kweli zinaimbwa rohoni. Acha hii unaimba umekula ugali umeshiba, umefungwa na umewekwa chini ya ulinzi. Unajua unaimba vizuri na unaboresha sauti kama vile umewahi kuimba sana, na unaimba katika roho na kukaza kabisa, kwa sababu unataka utoke kwenye gereza. Lakini wokovu umetengenezwa mahali kwa ajili ya watu. Anaitwa wakili. Nataka nikwambie kitu. Ndivyo huwa anapigania watu. Wakati mwingine hatukimbii kuuliza kwa nini mnamfanyia huyu hivi. Amen. Hatukimbii kwanza kusema msifanye hivi. No. Yupo wakili ana sheria ataitumia. He knows how to do it. Kama ningekuuliza wewe ungefanyaje? Waambie Mr. Kea, mtumishi wa Mungu ali hai. Wewe ni Paulo. Au sio Paulo umepelekwa pale, na wewe sio Paulo, wewe ni Kea sasa. Na wewe umepelekwa pale Mawela Luseno. Umelazwa pale chini kwa sababu inaonekana umehubiri wokovu na sianda. Sasa watu wote wameokoka sana na wanasema unasumbua kwa taratibu za shule. Haya. Tuambie bwana. Na uniletee mic nikishamaliza. Fanya haraka, tuna rekodi haya mambo vizuri.
Ningemuomba Mungu.
Okay, lete. Anasema yeye angekuwa karibu na Paulo kidogo. Maana anaitwa Paul Kea. Kwa hivyo naye angemuomba Mungu. Sasa Mungu nisaidie tu, maana sina la kufanya. Yule msamaha, yule kuomba, yote ni maombi yako smart. Lakini Roho Mtakatifu akatumia. Ndio nilikuambia ukishaanza kusikia ukiwa kwenye hali mbaya, maombi yanafanyika ndani ya moyo. Shukuru Mungu. Wewe ni mtu wa kushinda. Siku ukinyamaza ukasikia kata tamaa, umeisha. Ukisikia nyimbo zinaimbwa, shukuru Mungu, because that is a battle you are winning. Ukisikia sifa anaweza, na umekaa mahali kwenye shida, ujue hapa Mungu anakutoa. Gari likigonga mahali likaenda kuanguka na huko ndani, na ukasikia nyimbo umeshinda, ujue hakuna mtu anakufa hapa. Why? Nyimbo zina ishara kwamba wakili ameingia kazini. Amen.
Ukiwa unatembea unaenda shuleni na mnaenda kufanya mtihani na unasikia ushindi, no, huo mtihani utaperform kuliko mitihani yote. Because wimbo unasema nishaenda kufanya mtihani mimi, nilikuwa kabla ya mitihani. So you see it. Ukitaka kwenda kufanya huduma mahali popote, sio lazima nione ndoto ndefu. No, I just pray, pray na nakaa katika roho, alafu nasikia I will do my will. Nasikia wimbo unaimba ndani yangu. Najua huo mkutano hautakuwa wa kawaida. Kwa nini? Wimbo umeimbwa. Kwa hivyo Paulo wakaanza kusikia, nisikilize, umefungwa mwili, lakini roho zao zinaanza kuwa na nguvu. Roho zao zinaanza kusikia kuna kitu kitafanyika. Hawakioni kwa macho, lakini wimbo na sifa, Mungu anashuka katika sifa za watu wake. Kwa hivyo akaanza kuwatamia na kuzungumza ndani ya mioyo yao. This will happen, mtatoka, mtahubiri injili, mataifa yatageuka. Wana kweli kumbe haya. Wakakaza nyimbo. Ukisikia hivyo unakaza, yes, hallelujah. Unabadilisha style zote za kuimba because unasikia ndani there is something, kuna kitu kinaenda kufanyika. Kwa hivyo wakili akawaambia namna ya kuimba, na wakaimba na wakaimba. Wanasema suddenly, mstari wa 26, suddenly there was a great earthquake. Kwa nyimbo ambazo hazina vinanda, hazina speaker kama hizi, wakasikia tetemeko la ardhi. Mshangilie Bwana kama umeelewa nimesema. Wakasikia gereza nding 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 linapasuka, tetemeko la ardhi limeingia. Hussein, wao wenyewe unajua wao sio wanasayansi, ila wanasikia hapa pameyumba, sisi tunaingia au tunaruka nje. Tetemeko la ardhi likayumba, gereza yule mwenye gereza akashika mlango. Yaani anasikia linatetemeka, inabidi ashikilie kwenye milango, kwenye ukuta, maana mambo wale waliolala chini mnabilingika tu mkirudi hivi. Lakini yule mwenye mlango anashikilia maukuta, anasema sasa na hii bunduki yangu, anaangusha, anaamsha, anashuka. Kwa hivyo alikuwa kwenye hali mbaya. Lakini kumbuka wakili ndiye ameingia kwenye gereza akawasaidia wanatokaje hapa. Fikiria kuna mambo wewe unaingia unatumia akili zako kutoka, unaweza kuharibika. There is a way to come out. Na yeye wakili ndiye alijua nitawateteaje hawa watu watoke hapa. Wakiomba msamaha watu hawaokoki. Unajua ukienda kuomba watu wapumbavu msamaha huwa hawawezi kuokoka. Ni lazima upumbavu wao waujue na wauache kwa kuokoka. Kwa hivyo asingeenda kuomba msamaha. Hapana. Hao Mungu hawezi kuinamia watu. One. Sawa? Sawa? Two. Kuomba ni kuzuri, lakini kuna kitu kinaitwa kuimba. Umesikia? Kuimba nyimbo za rohoni, zaburi, sifa, kumtukuza. Ukiona hapa asubuhi tumeweka nyimbo unaimba. So unasikiaje ukiomba? Yaani sifa na maombi yanaenda, sio? Unasikia tu unaenda mwenyewe hata kama hutaki unaenda. Unachokizima kila kitu unaonaga hata wanavyoomba watu. Unaelewa hawa watu hawa wagonjwa sijui. Because sifa imepungua na maombi yamepungua. Lakini sifa ikiendelea, ukisikia sifa zivume na huko unakaza kama zinavuma kweli. Kwa sababu sifa na haya mambo yanakwenda pamoja. Nisikilize kilichotokea. Wanasema na so that the very foundations of the prison were shaken, na ile misingi ya gereza ikatikisika. Mnaonaje hii nyumba ianze kutikisika kutoka chini? Kiki. Mawe yakaanza kupishana. Mawe yanaenda left, inaenda right, inaenda mbele, oh pole, inaenda nyuma. Yaani kila kitu kikaanza, misingi ikaanza kusema we are changing direction. Bwana Yesu asifiwe. Unaonaje pale Nasianda ile madarasa chini ianze kutetemeka na kubadilisha mwelekeo? Si mtatoroka darasani mseme ninaanguka hivi. Kwa hivyo misingi ikaanza na ukumbuke hili ni tukio la ufufuo wa Yesu. Yesu alipofufuka, the same thing happened. Sawa? Unasikia? Hata malaika walipokuja, jiwe kulikuwa na tetemeko la ardhi na jiwe likasogea. Kwa hivyo unaweza kuelewa ni matukio yanaonyesha wakili ana nguvu za hatari. Mwambie mwenzako wakili ana nguvu hujawahi kuona wewe. Wewe unasikia tu. Wakili Roho Mtakatifu ana nguvu. Hakuna Kenya power, hakuna sijui Tanzania power wala America power. Yaani ni hivi, nguvu za wakili tuliye naye ni vile watu wao hawajui. Test it and you see. Test kwa wema au ubaya ndio utajua kuna nguvu za Mungu. Wakati wewe ukiongea hivyo unaona wewe test kwa ubaya au wema, you will see the power. Kwa hivyo misingi kagongana. Misingi inapotetemeka wanasema na papo hapo kilichotokea Misingi ikatikisika na mara moja milango ikawa wazi. Yaani gereza mpya. Yaani Paulo anaona mpaka nje, Sila anaona mpaka nje. Sasa uniulize, walifunguliwa na nani mikono yao? Tuendelee. Anasema baada ya hapo, and everyone's shackles were unfastened. Sasa mwenye kusimamia mlango wa gereza, askari wa gereza hakuwafungua, ila misingi ilipotikisika, nguvu za Mungu zimeshuka, nyororo walivyokuwa wamefungwa zilifunguka zenyewe. Ina maana malaika wa kazi walikuja. Unajua kuna watu hawajui kuna malaika. Usiamini imani isiyo sahihi. There are angels on our side. Sawa? Umesikia? Umenisikia? If you want to know kuna malaika upande wako, siku umekuwa attacked na Mungu hajakubali, wanarudishwa kwa fimbo wajaona. Ile fimbo wanarudi nayo, wataenda kuambia kwenye vikao vyao. Please usitutume kwa yule mtu. Umeelewana vizuri? Amen. Amen. Kwa hivyo wakafunguliwa mikono na miguu. Ina maana lugha rahisi wakasimama. And then what happened? Utafikiri ni movie eti? This is not a movie, reality of life. Anasema baada ya hapo, when the jailers startled out of his sleep. Sasa ukumbuka, hujaelewa. Wakati tetemeko limepita pale, misingi ikayumba, vifungo vyao vikafunguliwa, mikono yao ikaachiwa na miguu. Yeye aliyekuwa amewasimamia alilazwa flat, Hujaelewa vizuri.
yani akalala kabisa.
Umeelewa? Yaani watchman alilala. Hata hiyo wanafunga wanaiba shuleni. Alilala mwenye bila kuambiwa lala. Okay, alisikia tu tu, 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 wakazimia, roho ikapotea kwanza, akatalakalala hapo na bunduki So wakawa wote flat, bunduki flat, yeye flat, miguu flat, kichwa kimenyooka.
imelala upande wake.
Anasubiri next akiwa upande mwingine, sio hapo. Anaitwa mtetezi, wakili wa kanisa. Singemshangilia huyu wakili. Wakati mwingine huwa mna panic. Unajua kupanic, unatetemeka tu. Vitu hata havijafika hapo ulipofikia wewe. Unatetemeka. That's why wenye ujasiri huwa wanakabili kitu mara moja, wanasema hakuna kitu hapa because they feel. Sikiliza. Amelala. Sasa walipokuwa wameshasimama ndio akafunguka macho akaona. Akaona milango ya gereza iko wazi, akachukua panga yake sasa akasema kama watu wameondoka najiua. Maana hao watu wa mji waliwaleta kwa masharti. Na mimi ndio mlinzi. Wakija hawapo mimi ndio nakatwa na uawa. Sasa nitafanyaje? Akachukua kisu akaandaa kujichoma. Alipoandaa kujichoma, because he supposed that the prisoners had escaped, akiwaza hao watu wameshaondoka, Paulo na Sila. Lakini mtetezi alivyo mzuri na wakili mwenye uaminifu na uhodari na anajiamini. Unasikia huyo anayejiamini angewaambia torokeni haraka, imefunguka. Wakili afanye hizo kazi, anajua sheria, kila kitu kimeisha hapo. Gereza limefunguliwa bila kufunguo. Watu wamefunguliwa bila kufunguliwa na mtu. Basi hii sio ya kesi ya serikali. Simameni hapo. Yaani Paulo na Sila wakasimama na endelea kuimba tu. Na amelala, anaamka, akachukua kisu, akataka kujidunga. Alipotaka kuinua kisu, wakamwambia Paulo, akasema akapiga, Paul shouted, akapiga kelele, do not harm yourself for we are here all here. Usijidhuru, sisi wote tuko hapa. Hey. Akaacha kisu, akashtuka. Akasema movie yangu imeisha sasa, ni acha na mambo ya movie niangalie ukweli ukweli. Akawaangalia. Hey. Paulo, Silas, Kea, mko hapa? Hamjatoroka? Kwani kumefanyika nini? Unajua alianza kuuliza maswali mengi. Na swali la kwanza aliuliza, ujue wokovu unaandaliwa na huyu wakili. Wewe unaweza kuandaa mambo yako watu wasiokoke. Lakini akiandaa wakili huyu, kuna mhubiri mmoja duniani nikushangaze. Anaitwa Bishop Oyedepo. Wanasema tangu alipoanza, nani mzee sasa hivi, miaka 69 kitu kama hicho. Something like that. Tangu alipoanza huduma akiwa 20 something, hajawahi kufanya crusade yoyote. Haya mnasikia tent meeting watu wanatengeneza kwenye viwanja, hajawahi. Lakini Makanisa yamejaa watu hujawahi kusikia. Inaitwa maelekezo ya wakili. Alimwambia afanye nini? Because unataka kwenda njia ya watu, weke mkutano kila mahali. Mungu amekwambia hiyo kitu. Huo ni ukawaida wa Injili. But unatakiwa usikilize maelekezo ya kile wakili anasema. Umenielewa vizuri? Ungetaka watu wa kwenu wakuelewe hivi. Kwani Roho Mtakatifu amekwambia? Kama hawakuelewi, achana nao. Na uwe na amani yako imejaa because wakili hajausema. Sasa anasema alipopiga kelele akamwambia tuko hapa. Ay, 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 ay. Yule mkuu wa gereza, msimamizi wa gereza akasema, akaenda akawasha taa, anatetemeka, akaanguka miguuni pa Paulo na Sila. Mnaonaje? Yeye aliyepeleka gerezani akimguuni, ingia, pomba, nenda, mna ele kelele hapa za mmeokoka, mmeokoka, mmeokoka. Eti Yesu, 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 Yesu. Umeshaona Yesu watu wanamla. Umeshaona Yesu? Kwani mtamla wewe Yesu? Mtakula maombi hapo kanisani. Hiyo kanisa mnaombaomba. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kueleza mambo ili uelewe vizuri. Sawa sawa eh? Eh? Umesema umeokoka okoka. Eh? Utakula wokovu. Yaani mpaka wanauliza hao watu wamekuaje baba? Unataka nikule wokovu? What is happening with you? Anasema akatetemeka akaanguka kwao miguuni pao. Unajua inaitwa kusujudu. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa nini? Akasujudu miguuni pao akaanguka. Paulo na Sila akawauliza, akawachukua mbio, msikiliza, akawapeleka nje, alafu akawaambia sasa nifanyeje nipate kuokoka? Hebu mshangilie Bwana. Hiyo ndio swali la kwanza, the first one. Sio nifanyeje nikufe, sisi hatuziki watu. Nifanyeje nikija kanisa nizikwe vizuri? Hatuziki watu hapa, hatuna makaburi hapa. Haleluya. Akamwambia sasa nifanyeje Paulo na Sila niokoke, maana nimeona magereza yamefunguliwa bila kufuli na funguo na kufuli zimetoka na kila milango iko wazi. Who is this opening? Sawa? Nifanyeje nami nipate kuokolewa? Hivi umeelewa kwamba kesi yako huwa ameandaa kwa sababu ya kuokoa watu? Umeelewa hivyo? Kwa hivyo wakili anaweza kuruhusu jambo kwa mtu ili aokoe watu wengine, na ndio kesi inaisha kwa namna hiyo. Mungu hana haja na wewe mbinguni peke yako. Hata usiposema amen. Wewe kea. Tunataka mtu yule mwingine, si unamjua? Tunamtaka kwenye ufalme. Sasa kesi sio yako tu. Anataka watu wengine waokoke. Wewe umeshaingia, tunakuokoaje mara mbili? Kuna watu wako nje huko wameshika gereza na bunduki, wanalinda gereza. Ndio takiwa waokoke, alafu na wale walikupeleka wasikie na mkuu wa gereza aliokoka, nao wamfuate, atupeleke kwa Paulo tuokoke na sisi. Kwa hivyo kuna watu, kwa hivyo kesi nyingi wakili huwa anazishuka mwenyewe. Anazipanga, anazitupa. Hiyo. Unasikia tu umeingia kwenye mitego. Pap! Alafu najiuliza sasa kwenye hii mitego tunafanyaje? Naona hapa Kea. Naona hapa wameniwekea 18. Sasa natokaje hapa 18? Wanasema 18 eh? Ameniingiza 18 box. Sasa hapa natokaje? Unajaribu left, right, center. Subiri kwanza, sikiza Roho Mtakatifu anataka nini. You know what happened? Akawaambia nataka nijue njia ya kuokoka. Na ndio kesi kubwa ya Mungu. Mambo yametengenezwa ili watu waokoke. Bila hizo kesi hakuna wokovu kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna mtu yeyote ametengenezwa sewa kesi na ikakosa kuokoa watu. It must save them. Either wakuu wa gereza wanaosikiliza kesi, sawa, au wanaoenda kuona kesi wenyewe, na hata mahakimu wanaokoka wakati mwingine. They say kwa namna ile mchungaji Mungu alivyomtetea, hapana, na mimi naacha hii kazi naokoka. Yes, yule mchungaji Mungu alimsaidia, na mimi nataka kumfuata Mungu wake. You know, kuna mambo hayajafanyika, there are things happen and then watu wanaamua we are going to follow that God. Either today or tomorrow we shall go. Sikiliza, namaliza. Paulo akamwambia mwamini Yesu. Sawa?
Ujitoe mwenyewe mzima mzima, umwamini na utaokolewa wewe na watu wa nyumba yako. Unaona sasa? Anasema Paulo, wewe na watu wa nyumba yako. Kwani watu wa nyumba ya huyu mtu walikuwa gerezani? Waliwalinda kina Paulo, lakini kwa sababu ya mtu mmoja wanatakiwa waokoke wao wote. Kwa hivyo akasema na watu wa nyumbani mwako wataokolewa, na wakatangaza neno la Mungu na mafundisho ya Mungu kwa habari ya wokovu katika ufalme wa Mungu upatikanao kwa njia ya Yesu Kristo kwa nyumba yake yote. Nimemaliza. Kesi yako inahusu watu. Amen. Wakati mwingine mambo haya yatatengenezwa tu yaonekane kama ni mabaya machoni pa watu, lakini baadaye it will bring salvation, italeta wokovu kwa watu wengine. Amen. Naomba uhesabu ni watu wangapi wameokoka sasa kupitia Paulo kwa kipindi hicho. Hesabu niambie ni wangapi kama mmesikiliza vizuri. Wa kwanza aliokoka nani? Mkuu wa gereza. 2, watu wa nyumba ya 3, majira, maana walikuja kusikia baadaye. Yule tunaishia kusoma hapo. You realize kuna watu waliendelea kuingia kwenye ufalme wa Mungu because kuna mtu kesi ilitengenezwa, alafu wakili akaifuta kwa namna ya nyimbo. Alitumia nyimbo, sifa na maombi kuziondoa. Kwa hivyo ukiona tunaomba hapa, kuna kesi tunafuta. Hata hivyo hujasikia tukisema tunafuta kesi, sio kazi yetu. Wakili ametuambia tuombe. Tuombe katika roho, si ndio? Kwa hiyo tukimaliza kuomba katika roho, kuna kesi zimefutwa. Inabidi wengine waambiwe na hiyo kanisa msikanyage. Ni kwa sababu kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho kinafanyika. Maombi hayana mambo ya mwilini, ulimwengu usioonekana. Namaliza. Na Mungu akusaidie kuelewa. Unapokuwa unataka kusimama na Mungu, jifunze kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu kwa namna isiyo ya kawaida. Maisha yatakuwa easy. Kutoka gerezani imefanyika kwa kina Paulo na Sila. Wewe mnaimba, but you see, funguo zilikuwa ngapi? Waliomba, waliimba na kusifu. Umeelewa hizo? Never lack those things in life. Amen. Kwa sababu mtindo wote ambao Paulo mtume ameutumia katika kukabili tatizo lililompata la kuingia gerezani, tunaonyeshwa sio yeye alifanya. Ni wakili alichukua faili ya Paulo na Sila akalifungua, akatoa kesi mahakamani kwa njia ya Roho. Ndio maana Bwana Yesu asifiwe. Hata mzazi akikupika kwa sababu ya wokovu, hatuwezi kwenda kumconfront na kumwambia mbona unafanya hivi. No way. Hiyo kesi imeshapelekwa kwa wakili. Tumeomba, tumeipeleka kwa nani? Kwa wakili. Hiyo itakuwa ni kazi ndogo. Na sio nikwambie watu, dunia ina watu wameokoka wengi na wengine waliuawa. Amen. Tutawakuta mbinguni. Mbinguni. Sawa? Na kuna wengine mpaka sasa hivi tunazungumza wanapitia mateso kwa sababu ya wokovu. Amen. Niseme wazi kwamba jifunze kukaa na wakili vizuri. Amen. Anajua sheria yote. Ongea na Roho. Jifunze kuomba kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Jifunze kuelewa yanapotokea mambo mengi, yeye ndiye atakaye kutetea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakili. Nani? Wakili. Simama mbele za Bwana, umwambie Bwana,